Tunasema ni asante asubuhi ya leo Jehova. We welcome you, Jesus, into this house this morning. Lord, I surrender myself to you, that you may use me for your glory, that you may use me, O Lord, as your vessel. Ulimtumia Paulo, my Father, ulimtumia Petero, ulimtumia Elia na wale manabii wengine wote. Father, I humbly ask, please use me this morning for myself and these dear ones. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tutaketi. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Niseme nashukuru Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo kwa kuwa Mungu ni mwema kwangu, maisha yangu nimemwaminia, na niseme ya kwamba Bwana hanipeleki vibaya. Bwana asifiwe. So niko na kila haja ya kumwamini. I have every reason to trust in God. Asubuhi ya leo ni asubuhi special, na najua asubuhi ya leo I will sound a bit challenging. Bwana asifiwe. Unajua hiyo inakuwaga a warning before. I will challenge you this morning. Nitakuchallenge mia kwa mia. So jitayarishe. Bwana asifiwe. Nilikuwa na theme ingine, but God confronted me throughout the night. Sijalala vizuri leo. Nilikuwa nimepanga kuja kuongea kuhusu about emotional health. Na hiyo nitakuja nitaiongea next time. But through the night, I heard the Lord not in whispers, but in a round tone. Asubuhi ya leo nataka kuwafunza being doers, kuwa watenda kazi, sio watu wa kusikia peke yao. Maandiko inasema, na ningependa tupelekwe hapo bio bio, the book of James, James chapter number 1 verse number 22 to 25. Wakifika hapo najua nitakuwa nimefika, but I would like you to see it. James chapter number 1, Jakubu chapter number 1 verse number 22. Inasema hivi, verse number 22, but don't just listen to God's word, you must do what it says. Bwana asifiwe. Mutigatuĩke o a gũthikagĩrĩria kiugo tu, no tuĩkai a gwĩka ũrĩa kiugĩte, nĩguo mũtikehenie inyuĩ ene. Bwana asifiwe. Tupeleke kwa Kiingereza kidogo, najua kuna wengine hawasikii Kikuyu. I would like them to read for themselves. Nasoma from the New Living Translation. But don't just listen to God's word. You must do what it says. Otherwise, you will only be fooling yourself. Bwana asifiwe. Na ndio maana asubuhi ya leo nimesema I will challenge you. Na sitakuchallenge kwa njia baya. Nitakuchallenge nikikuelekeza kutenda vile Mungu anasema tufanye. Watu wamejaa kila mahali na wanasikiza tu neno la Mungu, but hawatoki hapo, ni kusikia tu. They only listen. Hawataki kufanya vile neno la Mungu limesema. Lakini asubuhi ya leo Jehova anatupa onyo. Tusiwe watu wa kusikiza neno peke yake. Sio vibaya kusikia neno. Wakati unasikia neno wengine wanapona. Tutaenda kuona hivyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8. We shall see listening God's word is good. Gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ kwega. But it is not enough. It is not enough kuja kuketi kusikia neno ukose kutenda vile Bwana amesema tutende. Bwana asifiwe. It is not enough. Maandiko inasema don't just. Haisemi usisikilize, inasema usisikilize peke yake. Don't just listen to God's word. You must do what it says. Otherwise, you will be fooling yourself. Sasa nataka nikuulize swali. According to hii text, are you a fool? Bwana asifiwe. Kulingana na hii maandiko, wewe ni mjinga?
A fool. A fool, Kikuyu ni nini, Bwana Dave? Kwa Kiswahili? Acha nitumie ujinga tu. Ananiambia Kiswahili a fool ni mpumbavu, lakini sitatumia hiyo. Wacha nitumie tu mjinga. It is right. Sio mzito kama mpumbavu. Bwana asifiwe. Nataka nikuulize asubuhi ya leo, are you a fool? Sababu ndio unasikia neno. God is challenging you this morning. Anataka uwe mtu wa kutenda. Mtu wa kutenda. Bwana anatafuta mfanyakazi, mtu ambaye anafanya kazi kulingana na vile neno la Mungu limesema. Let us learn kidogo. Let us learn. Tupelekwe 1 John chapter number 2 verse number 17. Leo nitaharakisha kidogo. Najua time is not on our side. 1 John chapter number 2 verse number 17. Inasema namna gani? Nitasoma kabla wafike, lakini wakifika all shall be well. 1 John chapter number 2 verse number 17. Inasema hivi, verse number 17, I will read. And this world is fading away along with everything that people crave. But anyone who does what pleases God will live forever. Dunia hii inaisha. Bwana asifiwe. And this world is fading away. Dunia inaenda. Gukura nĩ tũrakũra na gũkua nĩ tũrakua. We are dying every day and we must die, for that is the system of God. Dunia inaisha na inaisha na kila kitu. It is fading away along with everything that people crave. Dunia inaisha na inabeba kila kitu tunapenda. Inabeba kila kitu tunapenda. Dunia inaisha, ndio, and it is going away with everything we have. But kunao hawaishi. But anyone who does, yule mtu ambaye anatenda kile ambacho kinafurahisha Mungu ataishi milele na milele na milele. Mwathani agocwo. I want you to be a doer. Dunia inaisha na kila kitu, hata wale wanasikiza inaisha na wao, inaisha na kila kitu tunapenda. Lakini wale ambao wanafanya mapenzi ya Jehova, they will live forever. So I ask you, nitakuuliza asubuhi ya leo, wewe ni wa kuisha ama ni wa kuishi? Bwana asifiwe. Are you dying along with the world because you are not doing? We nĩ gũthira ũrathira na thĩ ĩgĩthira ĩ, tondũ ndũreka kiugo kĩa Ngai ĩ, kana we nĩ gũtũũra ũgũtũũra tondũ nĩ ũreka kiugo kĩa Ngai? Kuna watu wengi ambao wameokoka. Kuna watu wengi ambao wameokoka na wakiokoka wanakaa chini. That is enough. It is not enough to be born again. Yesu alisema endeni mkazae matunda na mzae ile matunda inayofaa. Hakuna kitu kinazaliwa watu wakiwa wanafanya nothing. Mwathani agocwo. Mũgũnda waciara mbembe ũtarĩ mũrĩme? Yeah? Biashara ya therema ĩtarutĩirwo wĩra. Nataka nikuchallenge asubuhi ya leo. Be a doer. Kuwa mtu wa kufanya kazi. Usiwe mtu wa kukaa chini tu na kusikiza neno. It will not help you. It will only make you a fool. Maandiko imesema vizuri katika kitabu cha James. You will only become a fool if you don't do the will of God. Dunia inaisha na inaisha ikibeba kila kitu. It is going away with everything. Lakini wale ambao wanafanya mapenzi ya Jehova wataishi milele na milele na milele na milele. They will live forever. Dunia hii hata ikiisha, hata tukikufa, wale walio ndani ya Yesu, we continue living through Christ. Mwathani agocwo. Hata tukikufa leo tutaishi sababu Yesu anaishi. Yes, we will rest. Tutapumzika, lakini it shall be a peaceful rest. Mwathani agocwo. Wewe unafanya, do you do the will of God? Or ama unatafuta tu Mungu akufanyie? Unajua nilichallenge mtu nikamwambia, ndio unataka nikuombee, ndio nitakuombea. Na nikikuombea, so after that, what else? Na ndio maana watu wengine hawaoni miujiza katika maisha yao, sababu wanataka tu kutumia Jehova, hawataki kumtumikia.
Ngai ona agĩtwo akoria atĩrĩrĩ, wanjĩra ndiũkie mũndũ ũyũ, na rĩrĩa ararĩ muoyo aratũrĩte kĩmaramari, aratũrĩte mũragani, ndĩmũriũkie athiĩ na mbere. Maombi kama hiyo Jehova atasikia? Atasikia kweli? Wanjĩra honie mũndũ ũyũ agĩe na hinya ahote gũtunya andũ, agĩe na hinya ahote kuoya akene, agĩe na hinya athiĩ agacambie kanitha. Hiyo maombi itasikizwa? Lakini Dorcas, Tabitha walienda hapo wakiwa wamebeba zile vitu wametengeneza, wakalilia Petero, wakamwambia, tazama zile vitu alikuwa anatutengenezea. Petero hata hakuhitaji anything, akamuita Tabitha, amka. Yesu alienda katika mji wa Nain, akapatana na watu, the only son of the widow. Imagine, kahĩ ka mũmwe ka mũtumia wa ndigwa. Hakuna kitu Yesu anafanya bure bila maana. Kahĩ kau Jesu akariũkirie, acũthĩrĩria andũ othe marũmĩrĩire mũtumia ũyũ ararĩra. Mwathani agocwo. Na ndarĩ na mũthuri na ndarĩ na mwana ũngĩ. Ũrahonokire wĩke atĩa? Uliokoka kitambo, what for? Kama hautazalia Bwana, it is foolish even to say you are born again if you are not bearing fruit. Yesu akasema zaeni matunda, maana mkizaa matunda hii ndio inamfurahisha Jehova, sio kuokoka peke yake. Mwathani agocwo. Nataka leo uamke. That is why I said as I started, I want to challenge you. Uende uzalie Bwana matunda. Ukimzalia matunda uniulize kama ukimuita hataitika. Ukigonga gonga mlango atasema my son, my daughter is here. Apitishwe raini. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ mahĩtũkagio raini. Kuna maombi ingine haitapiga raini. Kuna maombi ingine malaika wakionekana nayo mbinguni wakiingia wanaingia na ile gari iko na silence. Gĩkari kĩu kĩna kĩng'ora. Sababu imebeba VIP. Maombi ni ya VIP, very special person. Anaombea mgonjwa, alafu nigoje maombi ya mtu mwingine anaomba apewe saba. Gari yangu itaenda na siren. Wi, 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 wi. Hiyo gari ikionekana kwa barabara, zile zingine zinapita kando. Hata inapitaga the wrong side. Na huoni askari akifanya namna gani? Imebeba kitu. Bwana asifiwe. What are you? What are you? Mtu wa Mungu. Wewe ni nani? Are you doing God's work? Ama umeketi tu, it is Sunday morning. Umekuja umesikia neno. So ulisikia hata hiyo ingine ulisikia. Niko hapa mwaka moja na miezi 4 sasa. Umesikia tu Caleb amekuwa hapa miaka 5, umesikia tu, umefanya nini out of hiyo kusikia yote? Ndiũĩ kana nĩ mũrona harĩa ndĩ? Andũ a Ngai. Yes, I want to prompt you to do the will of God. Wacha niwakimbishe kidogo. The book of Acts chapter number 8. Hii maandiko niliisoma machozi ikanitoka. Nikalia like 10 minutes. Sijui ninalia kwa nini. Sijui ninalia kwa nini. Mungu aliniamsha usiku ndio nifanye hii. Nikaisoma nikajiuliza, Bwana unataka nini? Sauti nikasikia ikiniambia, enda waambie wameketi sana. Nĩmaikarire thĩ mũno, nĩmathikĩrĩirie mũno, but they are doing nothing. Matendo ya Mitume mlango wa 8 verse number 1, and I will lead, na nitasoma haraka haraka. Naona muda inaenda kidogo. We have 15 minutes. Acts chapter number 8 verse number 1 kuteremka na ukae stand by. Saul was one of the witnesses. Sauli alikuwa mmoja wa wale ambao waliona Stefano akipigwa na mawe. And he agreed completely with the killing of Stephen. Saulo nĩacũthĩrĩirie Stefano akĩũragwo. Let me tell you something. Unajua ni kwa nini Stephen alipigwa na mawe? Yes? Niwe nĩkĩ gĩatũmire Stefano ahũrwo na mahiga? Let me tell you this morning. Sababu wakati mitume waliachwa na Yesu, they relaxed. Wali relax. Walikaa chini. Walianza kufikiria kujenga makadhidro. Kadhidro si baya. Walianza kufikiria kujenga makadhidro huko Jerusalem. Lakini Yesu alikuwa amesema, when I'm taken from you, what I have told you in secret, what I have told you In whispers. Go proclaim it on a hilltop. Kĩu ndĩramwĩraga twĩ thiri-inĩ, thiĩi mũkĩanĩrĩre, Mwathani agocwo, na mũkĩanĩrĩra tũrĩma igũrũ. Start Jerusalem, enda Judea, Samaria, dunia mzima. Hiyo ndiyo neno ilikuwa imetoka, lakini wakasema tutakaa chini, kama vile wengine wamesema ithuĩ nĩ twakinyire Kangarĩ, twakĩte ya ngoroba ina stairs ya thĩ na ina stairs ya igũrũ. That is not enough. Mwathani agocwo. It is not enough. Tunafaa kuwa watu sisi tunaenda nje for Jesus. Stefano akiũragwo, oragirwo nĩkĩ? Ndio Bwana awavuruge. Ndio katũ hamwe. Ndio Bwana awavuruge. Tathikĩrĩria. A great wave of persecution began that day. Wamitume wakaanza kupigwa, sweeping over the church in Jerusalem. Kwa nini ilikuwa inaenda kanisani sio huko kwingine? Yesu kuna kitu alikuwa anafanya. He was taking them out of the comfort zone. Alikuwa anawang'oa watoke hapo walikuwa wamekaa. Inasema hivi, and all the believers, oh God, I love this, except the apostles were scattered through the region of Judea and Samaria. Ila Yesu alikuwa amesema ifanywe by force, by fire. Na ndio leo nimesema, by the grace of God, I prayed, Lord, help me preach. Nilisikia usiku, nasikia dua, dua, nalala napiduka, nasikia dua, dua. Nikajiuliza, what dua? Dua what? Kufungua ndio nilifungua Acts chapter number 8. Kusoma hiyo nikasikia machozi imekuja. Ngoja usikie, tupeleke verse number next. Some devout men came and buried Stephen with great mourning. Teremka haraka. Lakini Sauli alikuwa anaenda kila mahali kuharibu kanisa. He went from house to house, dragging both men and women and throwing them in prison. Teremka haraka, nataka uone wakiondoka. Ndio tuikorokia na ihenya. But the believers, nataka nikuuliza kama wewe ni believer. Hebu nione wale believers wako hapa. Inua mkono vizuri bila wasiwasi. Haya, weka chini. Wacha nione wale doers, na usijidanganye. Doers, wale wanatenda neno. Na uruko. Kinya David ana guoko. I want to challenge you. Be a doer. But the believers who na arĩ korwo ndĩ na ihinda, if only I can stop time, I can stop for this. But the believers who were scattered preached the good news. Etĩkia arĩa maharaganirio nĩ mbara ya Saũlũ, arĩa maharaganirio nĩ ũndũ wa kũragwo gwa Stefano, they preached the good news about Jesus everywhere they went. Wakienda kwa soko, have you heard about Jesus? Huyo ni nani? He is the healer. Wakienda mtoni, have you heard Jesus aliongea na mama Msamaria? Everywhere they went. Hebu sikiza, I love this. Huyu ni mtu ambaye amekuwa underrated, Philip. Philip, for example, went to the city of Samaria and told people there about the Messiah. Wewe ni lini unaendaga kuongea? Hata hapo kwa duka. When do you speak of Jesus? When do you tell others about what you believe? Unaambianga watu lini kile ambacho unaamini? Leo nataka ubadilike, uache kuwa mtu wa kusikiza tu. Filipu akĩra andũ, hebu sikia, the crowd listened intently, and I love this, to Philip because they were eager to hear his message and see the miraculous signs he did. Miujiza hizi zilienda wapi? Hizi miujiza za mitume zilienda wapi? Tunataka sisi wote kila wakati tukuje hapa tuhubiri na ex Jesus ambayo tumefanya, tukuje hapa tuseme, sababu nyinyi ni wasomi. Charles Whitney aliandika akasema, Charles Darwin aliandika akasema, tunahubiri ya wale ndio gato hamwe. The good news is enough for itself. Ndio gato hamwe. Sio lazima nikuje hapa nikubembeleze na kusema so and so alisema. Philip akahubiri, watu walikuwa tayari kuona miujiza. Siku hizi wakiona watu wanapona wanasema mumeendea mashetani. Siku hizi wakiona mtu amesaidika hawataki kuamini, sababu wako hivi. Wako namna gani?
No one is ready to accept the will of God. Many evil spirits were cast out, screaming as they left their victim. Filipo ali mundu ali na hinya. Mara nyingi tunaongeanga kuhusu Petero na John. Mara nyingi hatuongei kuhusu huyu mzee. Lakini mapepo ilipotea. Hebu sikiza vile alisema. Nataka niharakishe. And many who had been paralyzed, arĩa makuĩte or lame, were healed. Kwa nini Bwana haponyi watu siku hizi? Swali ni hili, niliuliza hiyo swali. Unaponywa so unaponywa ufanye nini? Lakini nikwambie ukweli, okorwo wĩna gĩtũmi gĩa gũtungatĩra Ngai, kĩrĩa gĩothe wamwĩtia no egũkũne. Mwathani agocwo. Okorwo wĩna gĩtũmi gĩa gũtungatĩra Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, rĩrĩa waturia ndu lazima ataonekana, sababu anajua unataka kuzaa matunda. Na maandiko I quote again, Yesu akasema tukizaa matunda mingi, hiyo ndio inafurahisha Jehova. John chapter number 15. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai akenagio nĩ kuona tũgĩciara macia? No tendete gũthiĩ harĩa akenagĩra? Nani? Nani hapendi mahali anafurahia? Mungu anajua tukizaa matunda atafurahia, kwa hivyo atakusupport. He will support you to bear that fruit. Na hakuna siku Mungu atakutumia akuache bure. Hakuna siku Mungu atakutumia hata kama anakutumia kanatoshana hivi agutiganirie. Ndũngĩhũthĩrwo nĩ Ngai ona thoko iria tũkaga na kĩrĩa twĩkaga ũcoke ũthiĩ ũgakue atĩ tondũ Saitani nĩ agũikarĩire. Jehova anangoja hiyo matunda, na hiyo ndio kĩu nĩkĩo gĩthekagia Ngai when we bear fruits. So there was great joy in the city. Teremka kidogo ndio nimalize. Na ni andika Acts chapter number 8, uende uisome. Go read Acts chapter number 8. Enda usome uone vile ilikuwa. A man named Simon alikuwa mganga huyu. Had been a sorcerer there for many years, amazing the people in Samaria and claiming to be someone great. Imagine mganga. Mimi nimeona Ukambani mganga akitembea na bendera. Anatembea na bendera? Acha hivyo tuna tumirogi twa gũkũ nĩ kwĩhitha twĩhithaga. They are not great. Wanauaua tu. Enda, nilikaa Nguni 7 years. Nimeona mganga na ũngĩona mũndũ ũrorĩrwo nĩ andũ a boda boda, huyo ni mtu rahisi? Wale watu hawaogopi anything, na wakikupenda ni wazuri sana. Ndamakorire mahingĩte bara andũ gacoco hĩndĩ ĩno kũroragwo mũndũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrarigwo ngũgĩthiũrũrũka gathera ngiugaga nĩ ngwĩihũria. Waliponiona wakasema, "Ah, igũrĩra pastor, pastor hĩtũka." Meheragia mahiga bara. Saa hizo wale wengine wanapita wanapiga round. Kĩmũtĩ kĩarĩ hau ndonire kĩanyitanwo nĩ njamba inya gĩkĩeherio bara. Ngĩigua ta ingĩrũgama ona niĩ ngaikie ihiga tondũ rĩrĩ wendo ũyũ wĩna andũ aya nĩ wake. Mathiũrũrũkĩirie ngari mauga no tũhoere mũhunjia, no tũhoere, nĩ tũrege maũndũ maya gũkũ, tũrege gũtikũraganwo rĩngĩ. Wanajua kile ninafanya. Ukambani wakiona huyo mganga anaenda na bendera, ako na gari, ako na manyumba. Bendera ikionekana imepiga pale, unaona watu wameacha tupikipiki twao, unashindwa ni nini imeonekana, ni askari ama ni nini? Nikauliza mmoja harĩa ndaikarĩte ũguo ngĩmoria atĩ ndona matonya tonya, ngĩmoria, "Hey, kaĩ kwĩna mũthigari mũũru atĩa?" Wakĩnjĩra, "We haujaona hiyo bendera? Huyo mtu akikuangalia macho hivi amekuua." Waganga. Simon, he claimed to be a great man. Akaombewa. Kuna kiokoko fake. Hebu rudi hapo juu kidogo. Na hiyo ingine utaenda kujisomea. A man named Simon had been a sorcerer for many years. Alikuwa mganga miaka mingi, alikuwa mchawi miaka mingi pale. Na alikuwa anajisema yeye ni mtu mkubwa. Amazing the people of Samaria. Nĩ amakagia andũ a Samaria mũno na ugaga ndĩ mũndũ mũnene. Teremka kidogo. Inasema nini kuhusu huyu Simon? Dada uone comparison ya Simon na Philip. Ama we every sasa Ngai. Unataka turukaruke. Sasa amerudi kwa Simon. Thank you, umefanya tucheke. Enda next. Ndio tuende ihenya. Inasema hivi verse number, sasa sijui tulikuwa tume everyone. Wewe utaenda kusoma. Sasa umepotea. Verse number 10. Everyone from the least to the greatest often spoke of him as the great one. Everyone from the least to the greatest. Kila mtoto mdogo na mkubwa alikuwa anaongea kuhusu huyu mganga as the great one. Imagine, quote and quote, the great one. No ũguo nĩguo kũrĩ matũũra-inĩ maitũ. Mwathani agocwo. Kuna watu hawaguzagwi. Kuna watu hawaguza? Muguze aongee, umeenda. Na mimi natakaga kama hao. Those are the people I want. Those are the people I want to deal with. They must see and know the power of God. Wakasema one alikuwa anaitwa the great one, the power of God. Hey, taka hinya wa Ngai. Teremka uone. Lakini kuna mzee anaitwa Philip. There is recent closer to him because for a long time he had been astounded them with his magic abracadabra. But now people believed Philip. Mambo imebadili. We no ucenjie kwanyu. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. You can change your home. Kũu mũthiaga gwa tũmĩganga tũu tũroka gũthĩnja mbũri rĩ. Are we together? Ũgũrũki ũcio no ũcenjie kwanyu. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Are we together? Ĩĩ, tũmĩrogi tũu tũroka tũkuga mbũri nĩ ĩrathatha ĩgakoma na igongona nĩ rĩetĩkĩrĩka rĩ. We ũngĩhunjia rĩ, you can change that. Andũ magarũrũka othe, they believed Philip's message of good news concerning the kingdom of God and the name of Jesus Christ. As a result, many men and women were baptized. Tuone mganga akiokoka ya uongo, ndio nikuulize kama uliokoka ya uongo ama ya ukweli. But now we tuteremke kidogo, ni mathaa ni mathirire. Ndio tuikorokie tweherie but now. Then Simon himself believed and was baptized. We ameokoka ya ukweli? Wacha nikurukishe kidogo sababu hakuna muda. Nimesema ukienda usome the book of Acts. Teremka kidogo. Sababu alimchanganya Philip, lakini komanda aliingia. Komanda alitumani? Komanda anaitwa Petro. Tupeleke verse number 17. Ikũrũka na ihenya tũrĩkie tũthiĩ na ndingĩenda gũkaria ũhoro ũyũ rĩngĩ. Then Peter and John laid their hands upon these believers and they received the Holy Spirit. Peter ameitwa. When Simon saw that the Spirit naigua Petro nĩoka mena Johana rĩu. Yes, kuna levels. Kuna le? Yes, si amechanganya Philip kidogo. Philip hajachanuka. Petero ametumaniwa. Na nimesema Petero ndiye alikuwa komanda wao. Petero akiongea hakuna mtu alikuwa anaongea. Ndiye alichomoa upanga. Na Reverend Caleb anasemaga akikata sikio alikuwa naye mshigo. Ndiye katwe hamwe. A true worshipper of Jesus, a true follower. Yesu alikuwa amewaambia hapo mbele ukisoma, ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ nĩendie kagoti. Agora rũhiũ rwa njo? Petero akĩendia kagoti ndĩreciria nĩ kwendirie tondũ rũhiũ rũu ndikĩũĩ harĩa arũrutire. Simon alipoona watu wanapewa Roho Mtakatifu, when he saw that the Spirit was given to the apostles, and when the apostles raised their hand, he offered them money to buy this power. Nataka nikuulize kama umeokoka, na hii ndio kiokoko. Wacha nikukaribia kidogo. Hii ndio kiokoko ya Wakristiano wengi. Mnataka kuenda pale mnaitishwa pesa. Edeni mtoe. Simuende. Simuende mtoe 10,000. Simuende. Go. Give money. Lakini mnajiingiza kwa mashetani. And God cannot work with you. Be a doer. Mwathani agocwo. In the kingdom of the enemy lazima uchote. Mama mmoja alikuja hapa, ndio kana gũkũ, aumĩte Makomboki. Tuling'ang'ana hapa na yeye sana. Akaniambia hiyo pepo imemsumbua miaka mingi, ameenda mpaka kwa waganga, ametoa pesa. Last year aliitishwa 17,000 akakosa. Akasikia kuna mtu anaobeana bure. I think hata mimi naweza badilisha Eroda. Arĩa no marĩkĩrĩaga, but I thank God mlinunua gari and may God bless you for that. Kuna njia nyingi za Mungu kulipa. Mwathani agocwo. Akapatiana pesa. Sasa anahonga nani? Simon Peter. Peter si Philip. Sikiza vile Peter alimwambia. When Simon saw that, tupeleke next. Let me have this power too, he exclaimed, so that when I lay hands on people, they will receive the Holy Spirit. Usifikirie ni kila mtu anaweza toa mapepo, na usifikirie inakuja siku moja. Mimi imewahi nirarulia maguo. Ndio kata hamwe.
Yes, I have grown. I have grown in fasting and prayer. And unataka wewe ufike hapo kama unataka be a doer. But Peter replied, "May your money be destroyed with you." Hataki hela. Freely you received, freely give. For thinking God's gift can be bought. Teremka kidogo. You can have no part of this, for your heart is not right with God. Si tumeona akiokoka na pale? Si tumeona akiokoka na pale? Hii inaonyesha ameokoka. Petero akamwambia, repent of your wickedness and pray to the Lord. Omba Mungu. Na hiyo inaonyesha Wakristo wengi leo they are non-believers. Enda ukamaliza kusoma Acts chapter number 8. Are we together? Nilikuwa niguze kidogo mambo ya Elia. And I think next Sunday by the grace of God nitamaliza. Are we together? Kuna mahali tunaenda. We are here. So I will come and finish. Ndio kama unataka kupotea juu nimesema usikue mjinga sababu haufanyi, but bring others to listen. Walete wengine wasikie. May God bless you and do you good. Thank you.